Tumepata nafasi ya kuperform mbele ya First Lady wa Zambia. Tumepata nafasi ya kuperform mbele ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Those are best experience.
Imagine unafanya album nzima, wakati mnaiandaa hiyo album mnapitia zile hali ambazo alikuwa anazisema, yaani unarudi asubuhi, unajipanga, unaenda kazini.
Mara mbili.
Kwa hiyo unajua da, ya leo tumekomaa mpaka asubuhi, lakini baada ya hapa hapa kazi itakuwa nzuri, alafu unaambiwa zimepotea.
Tumesafiri tukiwa fresh kabisa, tuko sawa kabisa, lakini tukafika Gloryland siku ya pili tu hali ya hewa ikatukataa. Hii album tunayoitoa hapa ndiyo iliyopotea. Nunueni hii album, nunueni hii album kwa sababu ilipotea. Sasa kilichokuja kufanyika mara ya pili ni zaidi ya kwanza. Nenda YouTube, subscribe, nenda Instagram, to follow kwenye account zetu zote, utabarikiwa sana.
I love you, Lord. I love you, Lord. Nivute niwe karibu nawe. Nivute.
Hello friends, welcome to Gloryland Camp Meeting 2024, themed Salvation Simplified through the Sanctuary Services. I am Belinda Ashlin, and with me today is an a cappella group all the way from Tanzania with the melodious voices, and they go by the name Trio. So I would want to introduce them to introduce themselves, and I'll start from my farthest end, coming towards this side.
Naitwa Dani Sule, naimba lead voice sometimes na sauti zingine pia.
Mimi naitwa Omari Mkiwa, ni mwenyekiti wa The Trio Tanzania, naimba baritone na naimba sauti zingine pia.
Naitwa Esther Oging, ni mkuu wa mambo ya kiroho The Trio. Siimbi bass tu, lakini nimespecialize kwenye high pitches.
Kwa majina naitwa Faustin Kisaka. Mimi naimba sauti zote except bass. So lakini naweza nikafanya, ni basi tu na mwaneo huruma niko hapa. Yeah, lakini naweza nikafanya bass.
Kwa majina naitwa Nicholas Luke, mimi na mkaimu mwenyekiti na nafikiri najieleza.
Okay, interesting. And hii kikundi mlianzisha year gani?
Kundi letu lina miaka 3 sasa hivi na tunajivunia kuwa pamoja kwa miaka hiyo 3 na tunamshukuru Mungu sana kwa sababu sio makundi yote ambayo yana uwezo wa kukaa kwa muda mrefu hivyo kwa pamoja.
Kabisa.
Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu kwa hilo na tunaendelea kumuomba kwamba azidi kutukeep. Tunatamani mpaka nywele zetu zitakapokuwa nyeupe tukiwa tuwe pamoja.
Msi split.
Yes.
And which strategy did you guys use to form the group? Mlichaguana aje?
Hapana, hatukuchaguana. Tukisema tumechaguana itakuwa ni uongo. Lakini unajua system yetu wa Adventista wa Sabato huwa tuna idara za vijana, tuna hizo. Kwa hivyo The Trio ilianza tukiwa watatu. Mimi, Dani na Mark Faustin ndo tulianzisha group tukiwa watatu na tulikutana kanisani hivyo hivyo kwenye hizi idara zetu za vijana. Kwa hiyo tukakutana tukaform kitu kama hicho. Baadaye tukaja tukakutana na Nicholas, tukakutana na Esther, tukawashauri pia kwamba kwa nini wasitumie vipaji vyao kutangaza habari njema za Yesu Kristo. Na uzuri na wao pia walikuwa na idea kama za kwetu, kwa hiyo tukaunganisha na ndo tukapata hichi kitu kinaitwa The Trio TZ.
Interesting. What plans do you have with the group?
Tupo na project ya sasa hivi ya kufanya album mbili, lakini hapa tutaacha zawadi ya album yetu ya kwanza. Tutaiacha hapa, lakini officially tutakaporudi in 2 weeks time tutajiweka kwenye platform. Hii ya kwanza tutaitoa, lakini the second album pia ipo katika miisho ya kukamilika. So tuna expect kufanya uzinduzi na huu tutakuwa tunazunguka, tutaanzia Tanzania, lakini tunategemea tutakuja pia Kenya, tutaenda na nchi zingine zote jirani.
Songs za English na mko na za Kiswahili.
Of course, of course.
Mkiwa Tanzania, how do people receive your music ile ya Kiingereza?
Sasa hivi generation zimebadilika, watu wamepata exposure, watu wanaijua hiyo lugha vizuri, kwa hiyo sio kitu kinachosumbua tena, na ndio maana hata sisi tumepata confidence ya kuandika pia nyimbo za Kiingereza.
Tusisahau pia kwamba hata mziki ni lugha. So sisi huwa hatuogopi kwenda mahali na nyimbo ya Kiswahili. Tuko very comfortable kwa sababu last time tulivyokuwa hata Zambia, we did music, we did Namwamini na waliipokea vizuri.
Hey.
So music is also a language.
Okay.
Sisi ni vile tunafanya translation ya kwamba when you hear this, the wimbo unazungumzia funzo hili kwenye maandiko, then off we go. Kwa sababu mziki tayari ni lugha pia.
Kabisa. Mbona mlichagua acapella?
Kwanza tunafanya aina nyingi za muziki, not only acapella, lakini tulichoose acapella kwa sababu ni muziki ambao tunaupenda. Ya, kuna namna unajua lazima unachagua kitu ambacho unakipenda afu unakiweza zaidi. Haimaanishi zingine hatuziwezi. Tunafanyaga acoustic pia, kuna watu wanapiga guitars, kuna watu wana play pianos. So tulichagua acapella kwa sababu ni muziki ambao tunaupenda, tuna ile passion na that muziki. Yeah.
Omari, kuna mahali tulikuona kwenye The Voice.
Naam.
Tuambie what happened and how's the going?
Nothing happened. Nafikiri ni utanuzi wa huduma. Huduma imetanuka na nafikiri inapaswa tufanye kazi kwenye uwanda mpana zaidi, na ndo hicho kilichotokea. The Trio ni ministry, na hii ministry ya The Trio tumetanua mipaka kwamba tunatamani tuifikie dunia zaidi. Na The Voice pia ni ministry, na ni ministry ambayo ina generation na generation. Kama umeifuatilia vizuri, The Voice ilianza wakiwa ndugu, wakatoka wale ndugu, ikaja generation nyingine, ikaja generation ya kwetu, na sasa kuna generation nyingine.
Kuna njia watu wanapita.
Kwao ni ministry ambayo inapitisha generation kwa generations.
Okay.
Kwa hiyo na sisi tulipita na sasa hivi tuna kitu kingine.
So kwenye hii group ni changamoto gani mnapitia ile yenye sometimes mnashindwa hadi kuziresolve, na how do you resolve your conflicts?
Wanasemaga Waswahili penye wengi kuna mengi. Yeah. Kwa hiyo unapokuwa na watu wengi utarajie kuna vitu vingi ambavyo vinatokea, kwa sababu kila mtu ametoka kwenye familia yake na ulezi wake, na kila mtu amepitia sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tunapokutana tunakutana tukiwa na tabia mbalimbali ambazo lazima mwisho wa siku tugombane tuweze kupata tabia, mwisho wa siku tupate tabia moja. Changamoto zipo kama hizo za kitabia, mwisho wa siku tunapata tabia moja. At least sasa hivi tumeanza kuwa na tabia moja. Mtu anapofanya kitu unajua kabisa nitamfuata muda fulani, nitaongea naye kitu fulani.
What are some of the best experiences and the worst experience mmekuwa nayo as a group in terms of your music journey?
Best experience, Mungu ametubariki sana. Tumepata nafasi ya kuperform mbele ya First Lady wa Zambia. Tumepata nafasi ya kuperform mbele ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Those are best experience. Na hizo nafasi nafikiri wengi hawajawahi kupata. Kwa hiyo sisi kwetu tunaziona kama best experience.
Mungu ni mwema, unajua katika kila jambo, even in the worst experiences we still see God through it. Kwa sababu there are some points tumekuwa tukikutana na watu, tunakutana na watu au tunafanya nao kazi na wanakuwa wana discouragements. Unajua mnakubaliana hivi, tukienda kufanya unakuta watu wako na utaratibu tofauti. Kwa hiyo zote ndo zinakuwa changamoto, lakini out of that bado Mungu ni mwema.
As you know, acapella wanasema it's a naked music.
Music, yes.
Kwa hiyo haihitaji even yani kitu uchafu hata kidogo, makelele.
Uchafu.
So the best time huwaga inafanyika usiku. So unaposemea usiku it means the whole usiku. Kwa hiyo muda wa kupumzika inakuwa ni asubuhi. Yaani watu wanapokwenda kulala nyie ndo, watu wanapoamka nyie ndo mnaenda kulala.
Ndio mnaenda mnafanya kazi.
So unakuta sasa mmemaliza session, lakini watu wanapoamka wengine wana sehemu zao za kujishikiza. You have to continue with other business like normal people. Yani umetoka in studio session umechelewa, lakini you have to attend to the office. You see? So that's my worst moment experience, yes.
Experience.
Kwanza nijazie maneno yaliyotoka kuongea ndugu mjumbe Fau. Nina kama worst experience mbili hivi ndani ya studio.
Tuambie.
Ndio, kwenye ya kwanza ni studio sessions. Kweli unachoka kwa sababu acapella inahitaji utulivu. Haina beats, kwa hiyo yani unachotoa ndo kinachosikika. Kuna hiyo part, lakini kuna part ambayo mi ni mnyonge wa group, wananionea sana na napenda kula. Sasa Kwenye studio session unakuta part yako iishe ili ukale, au wenzako wale unawaangalia. Sasa hiyo uoga ni namna fulani hivi.
For my side, worst experience ever ni mbili. Ya kwanza ni kupoteza albamu nzima. Tuli record album nzima ikakamilika, alafu album nzima ikapotea. That was my, yani sijui nikwambiaje, yani nilifeel kama dunia ndo imeisha.
Kuanza upya.
Kwa hiyo inabidi kuanza upya, na ukianza kufikiria sasa zile changamoto ulizopitia kwenye recordings, inabidi mkeshe, inabidi yani That was the baddest, baddest thing ever.
Resources.
Experience ever.
Ya pili ni kufika Gloryland na kundi zima kuumwa. Yani tumesafiri tukiwa fresh kabisa, tuko sawa kabisa, lakini tukafika Gloryland siku ya pili tu hali ya hewa ikatukataa. Kwa hiyo sauti zikaharibika, mafua, kifua, huyo anaumwa kichwa na nini. Kwa that was my experience ambayo kwa kweli haikuwa nzuri.
Labda kibaya zaidi tu ni kwamba ametaja kile nilichokuwa nataka kukisema kuhusiana na kupotelewa album. Imagine unafanya album nzima, alafu wakati mnaiandaa hiyo album mnapitia zile hali ambazo alikuwa anazisema. Yaani unarudi asubuhi, unajipanga, unaenda kazini. Kwa hiyo unajua da, ya leo tumekomaa mpaka asubuhi, lakini baada ya hapa kazi itakuwa nzuri, alafu unaambiwa zimepotea. Kwa hiyo that's the worst experience.
Okay.
Yani kwa kweli yeah, ngumu sana, ngumu sana.
Interesting.
Na
Ukizingatia mimi ndo mpole wa group. So
ndo maana ningetamani ni insist watu wainunue hii album, kwa sababu hii album tunayoitoa hapa ndio iliyopotea.
Inauma sana.
Kwa hiyo nina insist, jamani, jamani, nunueni hii album, nunueni hii album kwa sababu ilipotea.
Na iko kutoka moyoni.
Sasa kilichokuja kufanyika mara ya pili ni zaidi ya kwanza. Album inaitwa Namwamini. This is our first album. Ina nyimbo 10, very very beautiful songs. Kwa Kenya tutaiuza hii kwa shilingi 1000. Ukitaka, kwa sababu kopi ziko chache sana, tumetoa kopi chache sana. Kwa hiyo ukihitaji, utawasiliana tu na Elder Elisha Arasa, atakupatia moja kwa moja. Please, hautajutia, I'm telling you. Yes.
Kwa kuongelea projects zenu, kuna project mlifanya na TCCA.
TCAA.
Miaka 20.
Project tumezifanya nyingi nyingi sana, na kati ya project ambazo kama hiyo unayosemea TCAA, Tanzania Civil Aviation Authority, tumefanya pia na benki tofauti tofauti kama Absa. Tumefanya pia nyimbo za
Hamasisha.
kuleta awareness kwenye jamii, kuhamasisha jamii. Zipo nyingi na ndo kazi ambazo pia tunafanya za michezo, exactly. Na siku ya mama duniani, nyimbo kama hizo tumezifanya. Na ukiongelea about TCAA, ni kati ya platform kubwa ambazo tumewahi kuzipata pia, kwa sababu ni authority kubwa kwa nchini kwetu Tanzania.
Kabisa.
Ni authority ya mamlaka ya usafiri wa anga. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu kwa nafasi kama hiyo, na ni project ambayo ilikuwa ni kubwa, na nafikiri hata wewe mwenyewe umeiona ilikuwa ni kubwa.
Kabisa.
Yes.
And what are some of the things you may learn from this whole camp meeting?
Imekuwa ni kuna mada nzuri sana ambazo kiukweli hata sisi wenyewe zinatubadilisha kwenye maisha yetu kuelekea ufalme wa Mungu.
Nataka specific sana.
Mada ni nzuri sana.
Sana.
Watu ambao wana present hizo mada, wana present kwenye weledi wa hali ya juu, wanafundisha vizuri sana. Na kwa kweli tunajua sisi tunapotoka hapa kurudi Tanzania kuna kitu kikubwa sana tutaondoka nacho kitakachobadilisha maisha yetu.
Tumejifunza vitu vingi actually, sio kwa kusikia tu, bali pia hata kwa kuona. Unajua, kwa tunajifunza masomo ya leadership, stewardship, Lakini unapokuja kwenye mifano, you just see the example clearly. Yani kama leadership tumeona watu jinsi wanavyofanya kazi kwenye hii camp, and it has been a blessing kwa kujifunza kwa vitendo, kwa kuona kabisa uongozi namna unavyokuwa unafanya na vitu vimekuwa vikienda smooth, and may God bless you.
Describe Glorylanders.
Ni wakarimu sana. Wakarimu mno. Sisi tunatumiaga lugha moja kwenye kundi letu, tunasema wakarimu mno.
No.
Mno. Alafu unairudia mara mbili ukiwa unaiongeza sauti. So the hospitality, yani kwa kweli, yani tumejifunza pia, yani na describe lakini nimejifunza. Tutaenda kuendelea kuongeza namna ya kujifunza, namna tulikuwa tunazungumza zungumza hapa katikati na niko kwamba bwana, tukipata nafasi nafikiri tunaweza tukaangalia namna tukahamia. Kwa hiyo yeah.
Omari?
For my side, Glorylanders, Mungu awabariki sana, na nafikiri ni watu ambao wanakuachia memory ambao utaikumbuka kwa muda mrefu sana. Hospitality, chakula, care, unajua unaweza kuna kitu wewe ukakichukulia tu kawaida, lakini mtu anakupa care ambayo wewe mwenyewe unaona yes, huyu mtu ananijali. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Hakuna kitu chochote tunaweza tukasema zaidi ya kuwaombea kwa Mungu awabariki, awazidishie pale ambapo wanapungukiwa, Mungu awazidishie maradufu.
Kila mtu nina uhakika hapa, maana tulijipima jana. Kila mtu kwenye chakula baada ya kula kwa hizi siku kadhaa wameongezeka watu kilo 4 4 5.
Mimi nimeongezeka uzito.
Watu wameongezeka bwana, wameongezeka.
Mimi kilo zote zimeongezeka.
Mi sikutegemea kama kuna watu wengine wanaweza wakawa wamewazidi ukarimu wa Tanzania, eh? Kwa jinsi nimekuwa nikisikia Watanzania wana ukarimu wake, nimekuja hapa nimeona Glorylanders wamejua kutuspoil, tumekuwa tumeumwa, tumedekezwa na kanisa zima.
Kabisa.
Yani tu mi nimekaa siku nashangaa, nimetoa recipes za kutengeneza dawa na mtu simjui tena anaita kwa jina langu, unaelewa? Nimeshtuka, ila ndo hivyo. You guys, God bless you. Popote ambapo umepungukiwa, Mungu awaendelee kuwazidishia, lakini muendelee na ukarimu huo huo. Yeah.
Yani Gloryland is amazing.
Amazing.
Yani sijui nisemeje. Yani ni kitu fulani ambacho ulitegemea lakini kimevuka yale mategemeo.
Si umesema maneno mawili. Yeah.
Yeah, it's amazing. Yeah, for me two words, it's beautiful and amazing.
And amazing.
On my side ni mtego, siwezi nikasema kwa maneno mawili, niwe mkweli, kwa sababu out of all wenzangu wamevisema, lakini nimependa pia hata namna huduma zinafanywa hapa. This is more of a communion, you feel fellowship. Unajua huko kwetu, I spoke this hata kwa Elder Alex, ya kwamba huko kwetu huduma zipo more of formal, too formal, sijui niseme kwamba ni mtu wa mbele tu anayehudumu at the pulpit, ni yeye tu anazungumza. But here it's more of involving all of you. You are all learning, both the preacher and the audience. I loved this. This experience is very unique na nadhani nimeiona huku Gloryland. I really love the experience.
Okay.
Lakini out of that, jamani, tumekula, tumekula. Yeah, and we love. Sisi mbali na yote, mbali na huduma, tunapenda pia vitu vizuri, kula.
Kukula.
Sisi huwa tunakuaga na mitoko ya kula tu.
Yeah.
We love good, good stuffs, yani, na huku ndio tumekutana navyo, so it's like tumejisikia tuko nyumbani.
Gloryland wana tabia moja ambayo sijui imekaa katikati hivi. Gloryland wanatuambukiza accent yao. Jamani, kila unapoamka siku hizi inabidi tujirekodi ili tujue kama tuko sawa. So tumeanza kuwa na accent ya Kikenya.
Sasa
Yaani lazima tu utajikuta umeongea neno alafu unajiuliza ni mimi hivyo.
Ama si mimi.
Mpaka sasa nimejikuta naongea Kikenya.
See?
Sio
Hata wewe jana si ulikuwa kwa gari?
so waona sasa.
1 2 3, now I'm in now I'm in
Yeah, Yesu sababu yeye ni muweza.
now I'm in now I'm in yes.
Yeah, Yesu sababu yeye muweza. Ukimwamini Bwana Yesu kuna uzima. Yeye ndiye njia, kweli asema. Nitamuimbia yeye daima, ndiye Bwana wa mabwana. Yeah.
nenda YouTube, subscribe, nenda Instagram to follow kwenye account zetu zote, utabarikiwa sana.
Yes, the Trio TZ.
Amen.
The Trio TZ.
Ukienda huko kwenye hizo social platform andika The Trio TZ. Yes.
As you can see.
Yes, as you can see here.
Ukiandika hivi YouTube una subscribe.
Yes. Yeah.
Anyway, thank you for the whole session, and thank you also guys for joining me here.
Thank you very much.
Thank you. Thank you.
So I really appreciate it, kabisa kabisa. Anyway, we are coming to the end of the interview and I really appreciate it. Next time, guys.